Umuhimu, umeanza kuona umuhimu. Kwa hiyo kila akipendacho huyo mtu ambaye anastahili kutoa tamko kwa ajili yako, tafuta namna utakavyomshawishi atoe tamko kwa ajili yako. Nikakwambia sasa, kwa sababu mbege ilitokea mtu akanuna hapo, na mimi nimeokoka tena nipeleke mbege. Basi tafuta namna utaachilia ushawishi wa yeye tu atoe tamko kwa ajili yako. Ningetoa ushuhuda, muda umeenda, lakini unaweza kukusaidia. Nina mtu ambaye ninaye, ninajifunza kutoka kwake. Alimpa Yesu maisha siku nyingi, lakini akatokea kumdharau baba yake kwa sababu ya wokovu. Baba yake akawa anamuomba kitu hiki, siwezi kukupa. Anatafuta kitu hiki, siwezi kukupa. Yule baba pasipo kujali ameokoka, aliwaambia watu kwenye kikao, si mnamuona? Nilikuwa nampenda sana, si mnamuona? Atakuwa na kila kitu, lakini maisha yake yatakuwa ni ya kuzurura. Alizurura. Nitake tu kuambia alizurura. Unajua kuzurura? Sio anazurura kwa bahati mbaya, anazurura kwa neno. Wewe nikodolee macho tu, anazurura kwa neno. Atulii nyumbani. Akija sasa ameshapewa aina fulani ya roho ya kukataliwa. Ni mhubiri mzuri. Leo akija kutoka Singida aingii ndani hata akakaa, tayari mwendo umeanza. Aha, yuko kule kwa Wapare, uko mlimani, anahubiri Injili. Akitoka kule aingii nyumbani, huyo ameenda Shinyanga, anahubiri Injili. Kwake hakuna chochote. Vitu alivyokuwa navyo vikafa vyote. Magari aliyokuwa nayo yakafa yote. Amebaki tu na ile neno, shetani chukua vyote niachie Yesu. Sasa watu wakaanza kusema muone anavyoishi ni lile neno lililotoka kwenye kinywa cha baba yake. Alisemaga baba yake atakuwa ni mzururaji, hata jenga kwake atakuwa ni mzururaji. Angalia kitu alichonacho, hana. Hana. Mke wake ni kweli yuko nyumbani akijitahidi kufuga mifugo inakufa. Baba yuko barabarani toka Singida anakuja nyumbani, akiingia ndani halali. Kesho Simiyu, akitoka Simiyu anakuja nyumbani akai, kesho kutwa. Lakini anatembea na neno lipi? Kwa ushuhuda unaotoka kwenye vinywa vya watu sio yale mahubiri anayoyapeleka kule, bali ni lile tamko lililotoka kwenye kinywa cha baba yake, kwamba muone atazurura sana huyu, amekataa kunisikiliza, atazurura sana huyu. Tuko kwa ajili ya kufanya kazi hiyo. Inawezekana na wewe ni mwathirika wa tamko.